Na mimi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts chapter 12 verse 5 to 17. Acts 12 5 to 17. Matendo ya Mitume 12 mstari wake ni wa 5 hadi 17.
Matendo ya Mitume 12.
Mstari wake ni wa 5 hadi 17.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwombea Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. 8. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. 10. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. 11. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Hana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. 13. Naye alipopisha kilango cha lango, kichakazi jina la Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro amesimama mbele ya lango. 15. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema, ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga. Hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. 17. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Bwana abariki andiko lake.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tujifunze jambo moja ama tujikumbushe. Wacha niseme tujikumbushe jambo moja. Kwa nini yafaa tuombe? Bwana Yesu asifiwe. Why pray? Kwa nini tuombe? Kuomba kuna maana gani ama kuna faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize ndani ya moyo wako, kuomba kuna faida gani, na ujipatie jibu. Kuomba kuna faida gani ndani ya moyo wako? Kuomba kuna faida gani? Why? Tunapata ya kwamba Petero wakati ambapo alishikwa akawekwa gerezani kutokana na amri ya mfalme Herode, Petero alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akieneza injili ya Mungu. Ikawa mfalme Herode hakufurahishwa na ujumbe huu ambao Petero na wenzake walikuwa wakifanya. Kwa hivyo akaamulia apeleke Petero gerezani, awekwe gerezani ili aweze kufunzwa, tunasema lesson, Ya kwamba asiendelee kuhubiri lile injili. Lakini unapata ya kwamba Petero alikuwa mtu ambaye alikuwa wa kanisa na alikuwa na kanisa kama hili ambalo tumekaa hapa. Tuseme mimi ni Petero na nyinyi ni waumini wenzangu. Kwa hivyo nitakaposhikwa na askari nipelekwe gerezani kwa sababu nimekuwa nikitembea town nikihubiri injili ya Mungu, nikisema watu waokoke, nikiambia viongozi waokoke, kiongozi mmoja atumane, nikuje nikashikwe nipelekwe gerezani. Tukapata ya kwamba watumishi ambao walikuwa kanisani wakakuwa wakimwombea Petero sana. Wakawa wamemweka katika maombi, wakaambia Mungu, kumbuka huyu mtumishi wako, maana kazi ambayo amekuwa akifanya ni ya kuhubiri injili yako. Lakini kwa sababu ya hiyo kazi ambayo amekuwa akifanya, imebidi amepelekwa gerezani kwa sababu ya injili. Kwa hivyo watu wakawa wanaambia Mungu, muokoe Petero mahali ambapo aliko. Wakawa wanaomba, na maombi yao Mungu aliyasikia. Petero akawa ametulia pale gerezani. Biblia inatuambia kwamba alikuwa amelala katikati ya wale askari wawili. Kwa hivyo tumaanisha kwamba Petero kazi ambayo alikuwa amefanya alitulia. Kufika pale gerezani akatulia. Spirit yake ikatulia, akajua ya kwamba Mungu ako kazini. Na kule nje katika huduma ambayo alikuwa akifanya kanisani, walikuwa wakimwombea. Wakawa wanamwombea Mungu sana. Wakawa wanaambia Mungu mkumbuke. Maombi yao ikajibika mbinguni. Mungu akatuma malaika wake, wakakuja wakamwokoa Petero kutoka katika ile gereza. Akawa amefungwa minyororo miguu, mikono, ambako hata hawezi songa. Amekaa pale amefungwa. Malaika wakaja, wakabomoa milango ya gereza, wakaingia ndani. Wakakata zile minyororo ambazo Petero alikuwa nazo, kwa sababu ya maombi ya waumini ambao walikuwa wakihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, kwa nini tuombe? Kwa nini hawa watu waliombea Petero? Kwa nini mniombee mimi nikiwa nimeshikwa gerezani? Maana mnajua kazi ambayo nimeifanya ni ya kuhubiri Injili. Kwa nini nishikwe? Kwa sababu ya hatia ya kuhubiri Injili ya Kristo. Watu hawa wakawa wanamwombea, maana walijua ya kwamba katika maombi peke yake ndipo ambapo Petero ataokolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi tunaokolewa na mambo mengi sana. Maombi mengine yanatutoa mahali pagumu. Petero aliingizwa mahali pagumu akashindwa, kwa nini niingizwe hapa na nafanya kazi ya Mungu na sijaibia mtu? Wakati mwingine tunakuwa katika hali ambazo ni ngumu, tunaingizwa katika misingi ambayo tunashindwa kutoka ndani. Lakini hapa watumishi wa Mungu na wafuasi wa Petero wakaanza kumwombea, wakawa wanamuombea, wakawa wanamuombea. Naamini ya kwamba walikuwa wakimwombea na kilio nyingi sana, kilio ambacho kilikuwa kingi sana, ambayo ilifika mbinguni na Mungu akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna nguvu katika maombi. Mama yangu, dada yangu, ndugu yangu, baba yangu, kuna nguvu katika maombi. Nimekuja tu nikukumbushe asubuhi ya leo ya kwamba kuna nguvu katika maombi. Mungu anajibu maombi, anasikia maombi ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Wenye haki ni wale ambao wanatembea na wanakaa mbele za haki ya Mungu, wanatafuta Mungu kila wakati. Hautakaa pale unatamani ya kwamba ukuje kanisani ubarikiwe, mtumishi akuwekelee mkono, na wewe mwenyewe ukiwa pale nyumbani hauombi, haufanyi nini, unaamka tu asubuhi unaenda zako, unarudi nyumbani jioni unalala, unasahau. Wewe unasema natembea chini ya neema ya baba yangu wa kiroho. Baba yako wa kiroho na wewe hauombi. Hiyo neema haitakuja kwako, haitakuja, ataiachilia na irudi kwake. Kwa nini? Kwa sababu haujakaa katika maombi, haujajitunza katika maombi. Hata baraka zinaweza wachiliwa, na hizo baraka, neno linasema ya kwamba baraka ambazo zimechukuliwa katika maombi zinalindwa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza omba baraka zikufikie, na unaweza nyamaza baraka zikose kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the thing the devil fears is when someone is in prayer. Kitu ambacho shetani anaogopa, anaogopa sana. Kama unataka ukoseshe shetani amani, kaa katika maombi. Kama unataka tu shetani ambaye anatumika kukuja kukusumbua akose amani, kaa katika maombi. Zama katika maombi. Usiku na mchana kaa katika maombi. Watu wengi wanaamini ya kwamba usiku ndio wakati wa maombi. Hata mchana unaweza kuwa katika maombi.
Naamini ya kwamba ati usiku wakati kuna giza ndio inafaa uombe. Hata mchana majaribu yako. Hata mchana shetani anatembea anafanya kazi yake. Ajali zimejaa barabarani kwa sababu shetani yako barabarani. Watu wamejaa na makwazo barabarani mchana kwa sababu shetani anafanya kazi ndani yao. Kwa hivyo wale ambao wamekaa tu katika maombi ni wale ambao watashinda hizi vita. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najifunza asubuhi kitu fulani asubuhi, nikawa nasikia mtu anasema naomba neema ya pasta wangu iende na mimi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unakosa kujiombea neema yako. Pasta ako na neema yake ambayo inambeba yeye mwenyewe. Yake mwenyewe ambayo akiitisha hiyo neema ikuje kwake na afanye kazi yake atafanya. Na wewe pia uko na neema yako ya kuitisha hiyo siku. Unaambia Baba, naomba neema yako. Kuna wakati ambapo Mungu anataka akuje mchana kazini mwako aongee na wewe, lakini anapata wewe hauna, hauko, uko mbali na yeye. Akikuja anakaa, anakuangalia, anakuangalia, anarudi, anatoka, anaenda. Nikawa nafunza ya kwamba asubuhi ukiamka, ambia Mungu, ninaomba neema ya kujua kwamba uko pamoja na mimi. Naomba neema ya kujua ya kwamba uwepo wako uko pamoja na mimi. Unaomba Mungu asubuhi, uwepo wako na nguvu zako zikae pamoja na mimi siku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya asubuhi. Kifika mchana wakati wa saa 6 unashukuru Mungu, unasema umbali huu wewe ni Ebeneza. Nimefanya kazi, nimefika wakati huu, wewe ni Ebeneza. Ikifika jioni pia unashukuru Mungu, ukiingia kwako nyumbani unashukuru. Kabla uende kulala pia tena unashukuru. Naomba mara ngapi? Mara 4 kwa siku. Ndugu zetu Waislamu wanaombanga mara ngapi? Mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Na wewe unaomba mara ngapi? Asubuhi ukiamka peke yake. Mchana unajipata saa 6 imefika, umekula lunch, umeshiba. Kama wewe unafanya kazi mahali, kama ni mimi nafanya kazi pale kwangu, ninaitisha mchele, ninaitisha ugali, ninakula na shiba na ninatulia hapo. Akili yangu inakuwa ndee, sasa ninazubaa. Kwa sababu ya nini? Sijielewi kile ambacho inafaa nifanye kama Mkristo. Kama Mkristo inafaa hiyo wakati ikifika, Roho Mtakatifu aniambie tafakari ya Mungu, tafakari neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Hata si lazima aniambie niombe, aniambie tafakari. Maana katika kutafakari kwangu nitamaliza na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mkristo ambaye anakaa katika maombi ni yule ambaye anashinda majaribu ya usiku na mchana. Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi ya kwamba wale ambao wanakaa katika maombi na chini ya Mungu, hata ile mishale ambayo inatumwa usiku wakati ambapo umelala haitawahi kufikia. Maana zitatumwa zifike katika kuta zako za nyumba na zirudi. Maana hiyo nyumba imezingirwa na nguvu za Mungu na moto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale Wakristo ambao wanakaa katika maombi. Jambo lingine ni kwamba prayer saves your life and your family or your job. Maombi yanaokoa familia yako. Kuna wale ambao tunalia kwa sababu ya familia zetu. Nikawa nawaambia story moja ya kwamba nimekuwa nikiwa na wasiwasi kwa sababu ya familia yangu. Lakini Mungu amenipa hiyo neema ya badala ya kuwa na wasiwasi niombe. Maana nani ambaye anaweza jibu maombi? Ni yeye. Nani ambaye huwa anaponya wale wagonjwa pale hospitalini? Si ni yeye. Daktari kazi yake ni kuweka shindano na kuweka dawa. Na Mungu akiamua hiyo dawa utakufa, ndani ya hiyo dawa utakufa. Na akiamua bado kama hutaenda hospitali bado utapona, utapona. Kwa hivyo mtu ambaye anajibu langu ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yataokoa familia yako. Utakapoenda katika magoti yataokoa maisha yako, yataokoa watoto wako. Kuna wengine tunakaa na watoto ambao ni wasumbufu, si kupenda kwao, lakini kwa sababu ya familia ambayo wamezaliwa ndani, ile ukoo ambayo wametoka ndani. Wajomba walikuwa wasumbufu. Jina ambaye ameitwa ya shosho yake alikuwa msumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yanasumbua watoto. Ukoo unasumbua watoto. Damu ambayo tumezaliwa ndani inasumbua watoto. Kwa hivyo kitu ambacho kinaweza kuokoa watoto wako ni maombi yako mama. Baba yangu ni maombi. Maombi ambayo yanaweza kuokoa watoto wako. Familia yako, maisha yako ni maombi ambayo yanaweza waokoa. Kwa hivyo ukikosa kuomba, unaweka watoto wako at risk, unaweka familia yako at risk, unaweka hata maisha yako yenyewe at risk. Maana shetani anaangalia, anachungulia tu, aone fulani ya ombi, Nancy ya ombi. Kwa hivyo nitatumia kwa watoto, nipite kwa mtoto. Atapita kwa mtoto akuwe kichwa ngumu. Na wewe unakuja kanisani na wewe ni kiongozi kanisani.
Unaanza kulalamikia Mungu, unaanza kuuliza Mungu, kwa nini unaachilia watoto wangu? Hivyo ndio huwa tunafanya, unaachilia watoto na mimi ni mtumishi kanisani. Mtumishi, unacheza nafasi gani katika familia yako? Umeachilia familia yako hivyo, na wewe ni mtumishi ama wewe ni mzazi, unaachilia familia hivyo. Wewe ni kijana, unaachilia maisha yako hivyo. Wewe ni kijana mdogo, msichana mdogo katika ndoa, unaachilia maisha yako hivyo, unaachilia ndoa. Utapata msichana ambaye atakuja atakusumbua, aanze kukula mzee kichwa, aanze kumsumbua kule kule nje ambako hako. Lakini wakati ambapo tunaamka asubuhi, sisi kama vijana ambao tumeolewa ambao ni wadogo, tunafunika waume zetu na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafunika watoto na damu ya Yesu. Tunafunika kazi zetu na damu ya Yesu asubuhi na mapema, ili hata wakati ambapo adui anakuja apate tayari kuna protection na kuna kinga, kwa sababu ya maombi ambayo tunayafanya katika uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit of God will be connected to you when you pray. Roho wa Mungu atajiunganisha tu na wewe wakati ambapo utaomba. Maana neno linasema ya kwamba Roho wa Mungu ndiye ambaye ni mawazo ya Mungu. Anadhihirisha mawazo ya Mungu, anakuletea mawazo ya Mungu. Anakuambia kile ambacho Mungu anataka. Anakuambia mawazo ambaye Mungu anayo juu yako. Na Roho wa Mungu hautawahi patana na yeye kama hauombi. Wacha hizi maombi kidogo kidogo ambazo tumezoea kuziomba. Unaomba 1 2 3 unalala. Kuna maombi ambayo yafaa uingie ndani, uingie ndani zaidi. Kule ambako unaambia Roho Mtakatifu nielekeze kuomba kile ambacho nafaa niombe. Maana Yesu alisema ya kwamba ninaenda lakini nitawatumia msaidizi. Huyu msaidizi ni Roho wa Mungu ambaye hatuwezi mpata hivi hivi. Hautaenda kwa duka ununue Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautatoa pesa ununue Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anatafutwa katika moyo ambao umenyenyekea, moyo ambao umekubali kuvunjika. Ndio pale ambapo Roho Mtakatifu wa Mungu anakaa. Atakaa mahali ambapo kuna maombi, mahali ambapo mtu ameamua usiku katikati, anaamka anapiga magoti yake katikati ya usiku, anatafuta Mungu, anaambia Roho wa Mungu nifunze kuomba, maana usiponifunza kuomba nitaongea maneno yangu mwenyewe ambayo hayatampendeza Mungu. Kwa hivyo Roho wa Mungu ni mwaminifu sana, huwa anatoa mawazo ya Mungu. Maana neno linasema ya kwamba Mungu tayari anajua kile ambacho inafaa uombe. Kabla upige hayo magoti, anajua Lydia anataka kitu fulani, Nancy anataka kitu fulani, Priska anataka kitu fulani. Kwa hivyo wewe unaanza kulilia Mungu ukiambia Mungu ninataka hii, ninataka hii, ninataka hii, unamwambia haja ya moyo wako wakati ambapo anatamani umtukuze, ama anatamani tu muabudu huo usiku, ama anatamani tu mshukuru, mwambie Baba ni wewe unaweza, ni wewe unastahili, ni wewe unaweza. Lakini wewe Vera aende mbele za Mungu ambie Mungu nataka kazi nzuri. Wakati ambapo Mungu anajua anataka kazi nzuri. Kazi yako ni kujiachilia kwa Mungu na kuambia Mungu mapenzi yako yatimie kama yalivyo kule juu mbinguni. Hivi ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu utashuka na ukae kwako. Lakini wakati ambapo utaanza kulalamika mbele za Mungu, maombi mengine ni kelele mbele za Mungu. Maana ninasema kwa nini? Maana kuna wakati mwingine Mungu anajua unataka nini. Kwa hivyo wakati ambapo unaenda mbele zake ukianza kulia ni kelele unafanya mbele za Mungu. Maana tayari anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba anajua mtoto inafaa mwezi wa 9 watoto wakuwa wanarudi shule. Ni kazi ya mtoto kukumbusha mzazi ya kwamba nataka unilipie school fees. Si anajua mtoto anafaa aende na school fees. Kwa hivyo ukienda kumwambia mzazi ni kama unampigia kelele. Unampigia maana anajua kazi yake ya kufanya. Kwa hivyo wewe tu ni kuambia Mungu, nikwambia daddy, daddy, sasa pocket money ndio utaniongezea kidogo. Ikue kiasi fulani. Kwa hivyo unaambia Mungu, sasa Mungu mapenzi yako yatimie kwangu. Unajua kile ambacho ninataka. Unajua haja ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Roho wa Mungu anakaa mahali ambapo kuna maombi. Kama nyumba yako haina maombi, mama yangu, ndugu yangu, kumekauka huko. Huko kumekauka, huko ni mahali ambapo shetani anaweza ingia anytime. Anytime. Adui akisema enda pale, atakuja na ingilie kwa dirisha na akae hapo. Lakini mahali ambapo kuna maombi, maisha ambayo yana maombi yamezingirwa na moto. Yamezingirwa na utukufu wa Mungu. Adui atafika pale apate moto, mwili wako unawaka moto. Nyumba yako inawaka moto. Watu ambao wanaingianga TikTok saa zingine huwa inafunza.
Unapata vile ambavyo unaonyesha unapoomba nyumba yako vile inakaa. Wanaonyesha nyumba yako moto inatoka inapata kwa mabati ikienda. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu katika maombi. Na wakati ambapo hujaomba pia tena wanaonyesha vile ambavyo adui anakuja, anakuzingira wakati ambapo umelala. Anatuma tu mishale zake zinakupata tu wakati ambapo umelala. Unapata mtu anapigana vita usiku, anapigana vita usiku, anaamka asubuhi amechoka. Vita ambazo umezipigana usiku za kimapepo, zingine ni za yani mambo ambayo hayaeleweki kwa sababu tumekataa kuomba. Tumekataa kutafuta Mungu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakaa mahali ambapo kuna maombi. Wapendwa, tupende kuomba. Maombi yanaokoa. Maombi yanapatia mtu amani. Ninaweza kuambia maombi yanapatia mtu amani. Nikifikiri kile ambacho kinapatikana katika maombi nahisi kunyenyekea. Maana wakati mwingine Yesu akawa, hata kama alikuwa mtoto wa Mungu, majaribu ambapo yalikuwa anakuja hakuwa anasema ya kwamba nitaweza. Lakini alikuwa anaambia Baba, nitoe katika haya majaribu. Alikuwa anapiga magoti anaambia Mungu, nitoe katika haya majaribu. Kwa hivyo kuna nguvu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika maombi. Tukiangalia katika kitabu cha Waefeso 6:12. Waefeso 6:12. Biblia inasema ya kwamba for our struggle is not against flesh and blood, but against rulers, against authorities, against principalities. Vita vyetu si vya kimwili wala damu. Kuna watu ambao wanataka kupigana na adui zao na damu katika mwili. Usimame uniambie, Lydia, umenikosea, ulinisengenya mahali fulani ati mimi ninapenda kuimba, ninapenda kujipendekeza. Vita kama hizo ni za kiroho. Vita kama hizo ni za kuenda katika ulimwengu wa kiroho na kuvunja hizo mipango za shetani, maana anashuka tu kutoka katika ulimwengu, anatumia hizo maneno kuficha na kuziba mambo ambayo yako katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vita vyetu si vya kimwili wala si vya damu, bali ni vya nini? Vya ufalme wa mbingu, kuvunja na kuharibu mbinu zote za shetani, kuvunja na kuharibu magonjwa yote ambayo yanawekwa pale ili kututaabisha. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote yatavunjwa katika maombi. Huwezi niambia kwamba utakaa hivi unacheka alafu unasema ya kwamba vita vyangu nitapiganiwa na Mungu. Wakati mwingine inabidi tunapanda huko kule juu, tunaambia Mungu tusaidie tupigane hizi vita, tusaidie tushinde hizi vita. Maana Biblia inasema kwamba tumepewa nguvu na mamlaka na uwezo wa kukanyaga juu ya nzige na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepewa nguvu na mamlaka, mbona usiitumie wakati ambapo unafaa? Itumie wakati wa maombi. Itumie wakati ambapo mambo yameenda mrama au hujui utaanzia wapi, utamalizia wapi. Shuka tu kwenye magoti, tumia hilo neno ya kwamba Mungu amenipa uwezo na mamlaka. Kila kitu ambacho kinasumbua watoto wangu ninakiharibu, ninakiharibu asubuhi ya leo, ama ninakiharibu usiku wa leo, ama ninakiharibu sasa katika jina la Yesu. Mungu anasikia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tumeshikwa akili. Mtumishi akawa anahubiri wakati wa asubuhi, tumeshikwa akili, mawazo yetu yameshikwa. Hata wakati ambapo unapita katika mambo magumu hauwezi fikiria. Mawazo ya Mungu hata hayawezi kaa ndani yako akakwambia kwamba inafaa uombe. Maana tumepata mambo mengi sana, tumejipatia shughuli nyingi sana katika maisha yetu, mpaka maombi ni sehemu kidogo sana ya maisha yetu. Na tunasema sisi ni Wakristo na tunatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakumbusha wakati pale nyuma ya kwamba unapoleta dhabihu zako, hakikisha kwamba moyo wako uko mzuri. Na moyo utakuwa mzuri kama umeomba, ili hizo dhabihu na sadaka zikubalike machoni pa Mungu na zifanye kazi ya kubariki utumishi ama kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maombi kuna majibu yote ambayo tunayahitaji. Katika maombi kuna ngome ambazo tutazivunja katika maombi. Hatutazivunja katika kinywa tu peke yake na kusema, bali tutaenda katika miguu, katika maombi na tuzivunje pale. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Waibrania 5:7 hadi 8, Biblia inasema ya kwamba Jesus always prayed despite he was a son of God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa akiomba kwa kila wakati.
Ndio alikuwa mtoto wa Mungu na alikuwa anajua baba yake anaweza mfanyia chochote kile bila kuomba, lakini alikuwa akinyenyekea na akimwomba Mungu kila wakati. Alikuwa akimtafuta baba, akiona ya kwamba hapa sitapita mwenyewe mwenyewe, anamtafuta Mungu. Na Yesu alikuwa akipita pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ni nani? My sisters, my brothers, my fathers and my mothers. Nyinyi ni sisi ni kina nani ambako hatuwezi enda katika magoti? Na Yesu mwenyewe mwana wa Mungu aliyekuwa mtakatifu wa watakatifu alienda katika magoti. Alikuwa akimwomba Mungu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alikuwa anajiangusha chini kifudifudi akilia. Mbona alikuwa analia na Mungu anajua mahitaji yake? Mbona alikuwa analia? Kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba Baba ndiye ambaye anaweza muokoa peke yake. Kwa hivyo wakati mwingine huwa hata ninaheshimu sana machozi ya mwenye analia. Analia akiomba. Maana hiyo machozi kama ni ya haki na ni ya kweli, Mungu huwa anaisikia na anaijibu. Maana imetoka ndani ya moyo. Imetoka ndani ya moyo ndani. Spirit yako imeomba ikakubali, ikaambia Baba nimekubali. Na mahitaji yangu yote ninayoweka kando, ninazama katika maombi ili maombi haya yawe yaniokoe siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikuwa akiomba kila wakati, alikuwa akiomba. Maisha ya Yesu, wanafunzi wa Biblia tumefunzwa kwamba maisha ya Yesu alikuwa akiomba kila wakati. Kama Yesu angejua ya kwamba niko na baba mkubwa, alikuwa anajua hivyo. Kwa nini alikuwa akiomba? Angenyamaza tu vitu zinatendeka. Lakini alikuwa inabidi ameomba ili ile moyo wa kunyenyekea, he obeyed. Alikuwa humbled in prayer. Kwa hivyo hata sisi wa Kristo ambao ni wa mwili, ambao tunatafuta utakatifu, tutapata utakatifu wakati ambapo tutakubali kuenda katika magoti. Tutapata maisha mazuri wakati ambapo tutashuka katika magoti, maana vitu vizuri vinapatikana katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nancy, vitu vizuri vinapatikana katika maombi. Baraka inapatikana katika maombi. Amani ya ndoa inapatikana katika maombi. Watoto wazuri ambao wamebarikiwa, ambao wamesoma, wako na akili nzuri, ambao watainuliwa katika masomo, waende ng'ambo, warudi wakusaidie, wanatunzwa katika maombi. Nyumba nzuri ambayo unatamani utaipata katika maombi. Kazi hiyo nzuri ambayo unatamani usomeshe shule kubwa, ufanye kazi ya kulipwa mshahara mzuri, biashara ambazo ni kubwa international, uimbaji ambao unatamani ni uimbe, utatunzwa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo mengine Biblia inatufunza na inatukumbusha kwamba maombi ni kitu ya dhamana sana, na ni ya dhamana kwako. Kama kuna kitu ya dhamana kuliko dhahabu kwako ni maombi. Maana dhahabu unaweza enda iuza na upate pesa na ukule na ishi. Lakini maombi ni umeweka akiba na Mungu. Mahali ambapo atakuwa akitafuta Lydia, anapata Lydia kwa vitabu vya maombi. Watu ambao wanaomba, anajua atanipata masaa fulani, anajua nitaonekana masaa fulani. Yaani Mungu ananitarajia. Naona wakati ambapo unatarajia mtoto atarudi kutoka shule saa 10, asiporudi saa 10 unaendanga kuangalia shule, mtoto ako sawa. Lakini wakati ambapo mtoto amerudi saa 10 roho yako inatulia. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyo. Wakati ambapo unaamka masaa yako ya kuomba, roho ya Mungu inatulia, inakusikiza. Maana anakutarajia wakati huo. Anataka kusikia mahitaji ya mtoto wangu, anataka kusikia nini ambayo mtoto wangu anataka kuongea pamoja na mimi. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anatutarajia lakini anatukosa. Mungu anakutarajia lakini anakukosa. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho kinaweza tukutanisha na Mungu ni maombi. Na vile ambavyo tunaweza ongea na Mungu peke yake ni maombi. Maana maombi yatakusaidia, yatakulinda, yatakuhifadhi kila wakati, kila saa, kila dakika na kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, napenda sana, naomba Mungu sana tusaidie tukae katika maombi. Sisi watu tumebarikiwa. Wacha tuwaambie tumebarikiwa sana. Lakini hizi baraka tu zimeshikiwa hapa. Unataka ukuje useme, oh, acha niseme tu na unisamee kama nitakuwa nimesema vibaya, na kama nitakuwa nimesema vizuri urekebishe. Unakuja kuambia pastor, biashara yangu imerudi nyuma.
Na wewe unaamka tu asubuhi, unaenda soko, unakuja. Hata kabla ya kuweka zile vitu pale uuze, waambie Mungu, nabariki kazi ya mikono yangu. Maana umesema kwamba ni wewe tu utatusaidia kutengeneza faida. Utasaidia mikono yetu kutengeneza mali. Wewe unaamka unafanya kazi zako tu. Unauza, Priska unaamka unakaa tu hapo ati unangoja customer. Badala uambie Mungu, ninaitisha customer wangu wa siku ya leo. Naitisha wateja wangu wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ambapo tunapata baraka katika maombi. Tuseme na tupende maombi wapendwa. Tupende kumtafuta Mungu katika maombi. Maombi yanaokoa, maombi yanavuta baraka mingi, yanavuta uzuri wa Mungu, yanavuta ufalme wa Mungu. Hakuna kitu nzuri kama ufalme wa Mungu kushuka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo ufalme wa Mungu unashuka kwako, mambo yote yanakuwa sawa, hata hutakuwa na wasiwasi. Wasiwasi na watoto, Unaambia Mungu, nakujua ya kwamba wewe ni kimbilio langu. Chochote kile ninakiacha mikononi mwako. Maana unajua ya kwamba ufalme wa Mungu umetawala kwako. Hata utakuwa na wasiwasi na wachawi na watu wote ambao wanasema ya kwamba wanakuja kinyume na maisha yako, hautakuwa na wasiwasi, maana wewe utakuwa mama na baba na kijana ambaye anapenda maombi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni himizo tu langu ya kwamba tupende maombi wapendwa. Wacha tupende tu kuomba. Jifiche tu katika maombi. Haya maombi yanatoa watu mbali. Kuna watu wanaomba huku nje. Kuna watu wametolewa na maombi mbali. Wametolewa huko mbali, wameletwa katika baraka zao pole pole na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tupende kutafuta Mungu katika maombi na kulisoma neno lake kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Asubuhi ya leo nimehisi tu tukumbushane hilo neno. Maana tumetegemea sana vitu vingi. Tumetegemea sana. Kuna watu wanatoka wanaenda mbali wanatafuta instant miracles. Hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikiniudhi sana. Wacha niseme madhabahuni, kimekuwa kikiniudhi sana. Maana watu wamekataa kuomba. Watu wamekataa kushuka mbele za Mungu, mbele za kiti cha haki za Baba. Wanataka kutafuta miujiza ambayo ni ya haraka. Wanataka hata familia zetu unapata hawatakuamini, watatafuta miujiza ya haraka. Hawataki kutafuta Mungu. Hawataki kutafuta Mungu ambaye analeta miujiza ya kukaa, miujiza ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ni cha kwanza ambacho ni muujiza.